Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kukusaidia kwenye safari ya kumjua Mungu na kumpendeza Mungu. Leo tunalo darasa na tunalo fundisho linalosema ukiona haya manne, jua huyo mtu ana makusudi mabaya kwako, ana malengo mabaya kwako, na ni mtu hatari sana kwenye maisha yako. Cha kwanza, hakuhurumii kabisa, anahitaji uteseke. Cha pili, anakutumia wazi kabisa, unashangaa unapata hasara na yeye anafurahia, na hayo ni mambo ambayo anayafurahia. Lakini cha tatu, unashangaa ana kinyongo juu yako, ana wivu juu yako na anawaza mabaya juu yako. Nne, rohoni anaonekana ni mtu hatari na ni mtu asiyefaa kabisa kwenye maisha yako. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiwatesa wengi, wengi hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini tukiamua leo kuchukua nuru, tukaamua leo kuchukua hatua, tukaamua leo kubadilika, tukaamua leo kujitenga na watu wasio sahihi, na katika njia ya haki na ya kweli, tutaweza kushinda. Soma Yeremia 15 mstari wa 19 mpaka 21 na Yeremia 12 mstari wa 6. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.